ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Tupo katika marekebisho ya switch gear yetu ambayo ilipata hitilafu, kwa hiyo tunaibadilisha, tunaweka mpya. Kwa hiyo tumetoa tangazo kwa baadhi ya maeneo kwa kukosa umeme kwa ajili ya kufanya marekebisho hayo. Maboresho haya yamehusisha na kuondoa lile tatizo la umeme kuwaka na kuzima, kwa sababu tunajaribu kubalance line ili yale matumizi yote yawe sawa na vifaa vyetu viwe katika hali ya usalama. Maboresho haya lengo kuu ni kuhakikisha umeme hauzimiki mara kwa mara, hasa kwa kipindi hichi cha Ramadhani ambacho tunachotegemea kukipata hapo mbele. Wananchi wapate maji, wapate umeme wa uhakika, wapate kufanya shughuli zao za ibada bila matatizo yoyote.
Leo hii tuko katika Power Station Mtoni kwa lengo la kukagua, lakini vile vile na kuona mafundi jinsi wanavyoendelea na kazi ya kuweka switch gear ambayo ilipata hitilafu hivi karibuni ikatusababishia matatizo kidogo ya umeme, mara katika, mara unazima, mara unashuka, unapanda. Kwa hiyo lengo letu ni kuja kukagua, kuona mwendelezo wa kazi. Vifaa hivi vina gharama kubwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katujalia uwezo, tumeshavipata na tunaendelea na kuvifunga ili wananchi waendelee kupata huduma ya umeme. Kuna malalamiko mengi tunasikia mitaani huko, ZECO wanatuzimia umeme hivi. Miundombinu, baadhi ya miundombinu yetu ni chakavu, imezidiwa, lakini hatuko kimya kwamba watu waendelee kuteseka.
Tunapozima umeme tunakuwa tuna sababu mbili kuu za kuzima umeme. Kwanza inakuwa ni dharura. Ikitokea dharura lazima umeme tuuzime, kwa sababu umeme ni kitu cha hatari. Kwa hiyo lazima tuzime kuepusha athari isitokee kwenye vifaa vyetu na kwa jamii na miundombinu yetu. Vile vile sababu ya pili ya kuzima umeme ni maboresho. Kwa sababu ili tuwe tuna huduma nzuri na iliyo bora lazima tufanye maboresho, ikiwemo kama hivi kufanya service ili kuhakikisha huduma ipo bora na usalama na vifaa kudumu kwa muda mrefu.
Kuna mikakati mirefu ya serikali ambayo tayari hadi sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi kwamba tayari tenda imeshatoka na evaluation imeshafanyika. Kwa hiyo muda wowote tutampata mkandarasi. Atajenga laini ya kilovolti 132 kutoka Welezo kwenda Makunduchi, kutoka Bambi kwenda Nungwi. Humo ni sehemu ya uwekezaji, ni sehemu ambayo umeme kidogo na matatizo kutokana na kuzidiwa. Kwa hiyo tunaenda kujenga laini hiyo, lakini tutajenga na substation ambazo kwa sasa tatizo hilo ni 100% litakuwa limeondoka. Lakini kwa kipindi hichi kifupi kwenda kustabilize hizi grid zetu na line zetu hizi ndogo ndogo za 33 na 11, tunafunga power capacitor bank hususan kwenye visima vyanzio vya maji ili huduma zipatikane za maji, ili huduma ya umeme iwe imetulia.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.